Kwa maana hiyo, na kwa kuwa tumekidhi vigezo vya Shirika la Afya Duniani vya kutangaza mwisho wa mlipuko wa ugonjwa wa Marburg, natangaza kwamba leo tarehe 2 Juni 2023 mlipuko wa ugonjwa wa Marburg tumeukamilisha rasmi mkoani Kagera. Kwa hiyo hakuna tena Marburg Kagera, hakuna Marburg nchini Tanzania. Bukoba ni salama, Kagera ni salama, Tanzania ni salama. Lakini jitihada zetu za pamoja kama walivyosema wenzetu waliotangulia ndizo zimetuwezesha leo tunatangaza kumalizika kwa mlipuko wa ugonjwa wa Marburg ndani ya kipindi kifupi. Tukijiangalia sisi na wenzetu, wenzetu walianza kupata wagonjwa, lakini Mungu ametusaidia, amesimama na sisi, tumeweza kukamilisha au kumaliza mlipuko wa ugonjwa wa Marburg. Na haukuwa uamuzi mrahisi, kwa sababu WHO sheria anasema nchi itakapotangaza msiwaekee vikwazo, lakini tunajua kuna watu walituwekea vikwazo. Kuna watu walitangaza raia wao wasije Tanzania. Lakini kwenye hili tunawashukuru sana jumuiya ya kimataifa ambao walituelewa. WHO Tedros akatoa tamko marufuku kuwaekea vikwazo Tanzania. WHO Afro, dada yangu Dr. Moeti alitoa tamko marufuku kuwaekea vikwazo Tanzania. Lakini niwashukuru sana sana serikali ya Marekani. Licha ya sisi kutangaza ugonjwa, bado walituamini, walikaa na sisi wizarani, tukawaonyesha mipango yetu, mikakati yetu, tunaendeleaje. Balozi wa Marekani akanambia, waziri, tunawaamini, tunasimama na nyie Tanzania, hatutafuta ujio wa makamu wa rais wa Marekani. Kwa hiyo USCDC tunawashukuru sana, maana bila nyie tusingetoboa. Mlituamini, mkaamini kabisa kwamba tunaweza, mngeweza kutuandikia taarifa mbaya. Tunashukuru, bila nyie USCDC, balozi pia ingekuwa ngumu kuamini mikakati yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini kuna serikali EU yote, European Union hawakutoa matamko tena, wakasema tutaenda Zanzibar, tutaweka na picha tuseme Tanzania is safe, licha ya kuwa kuna Marburg. Tunawashukuru sana jumuiya ya kimataifa. Na hii kaka Ahmed, this is maybe what African countries and other countries can learn from Tanzania. If unasimama vizuri, unaonyesha mikakati yako vizuri, basi jumuiya ya kimataifa inakuamini. Kwa hiyo I think maybe other ministers also can learn from Tanzania how we manage to stand with the international community in combating Marburg outbreak in Tanzania. Ndugu zangu, funzo kubwa ambalo tunalipata katika kukabiliana na ugonjwa wa Marburg Tanzania ni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni suala la kutenda kwa wakati. Timely response. Tuliweza kutoa taarifa kwa wakati, tukaanza kuwazuia watu, tukawaweka karantini, watu hawakuzika, timu zikawa mobilized, tumeweza kudhibiti ugonjwa. Kwa hili ndio funzo kubwa ambalo Tanzania tunajifunza katika kukabiliana na ugonjwa huu. Narudia tena kumshukuru Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuturuhusu tuchukue hatua kwa wakati, ikiwemo kutoa taarifa. Unapotangaza ugonjwa katika nchi, ugonjwa mkubwa kama Marburg, maana yake unaweka uchumi wa nchi katika hatari, kwa sababu Rais Samia anajali wananchi wake, maisha kwanza, pesa baadaye. Alituruhusu tutoe tamko kwa umma. Funzo la pili ambalo tunalipata ni ushirikiano, partnership, ushirikiano wa wadau wote, sekta zote. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi, Vifo vyovyote visivyo vya kawaida vinapotokea katika jamii, tuvitolee taarifa mapema ili uchunguzi ufanyike kabla ya kuzika. Tunaomba sana wananchi, kama kuna kifo kimetokea hamkielewi, kabla ya kuzika tunaomba mtoe taarifa ili tuweze kuchukua sampuli, halafu tutakwambia nenda kazike. Tunawaomba sana msikimbilie haraka kuzika. Lakini pia tuombe sana wananchi, kama kuna kitu ambacho ukielewelewi, nenda kwa mwenyekiti au mtendaji wa kijiji, wa kata, wa kitongoji, kwa diwani, ili taarifa zipite.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo unafahamu, baada ya uchunguzi wa kimaabara mnamo tarehe 21, wewe mwenyewe mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Afya ulitoa tamko rasmi kwa umma wa Watanzania juu ya uwepo wa ugonjwa huu ambao ulithibitika kuwa ni ugonjwa wa Marburg. Hadi hivi sasa mpaka tunafunga ugonjwa huu, jumla ya watu waliopata maambukizi wako 9 na watatu kati yao walipona, wakiwemo daktari wa kituo cha afya cha Maruku ambaye aliwahudumia wagonjwa wale wa mwanzo, naye yupo hapa siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitoe taarifa kwa ruhusa yako katika hadhara hii. Tangu ambapo tulitoa taarifa rasmi ya uwepo wa ugonjwa huu tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2023, tarehe 19 ya Aprili ndipo mgonjwa wa mwisho alipona, kwa maana alithibitika kimaabara akiwa hana maambukizi ya virusi hivi, na hivyo kufanya kupona baada ya kuthibitika kupima kwa mara tatu, akathibitika kuwa hana maambukizi. Na hivi hii ilikuwa ni siku 35 tu baada ya kutoa taarifa za tetesi tarehe 16 mwezi wa 3. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hii naomba umma wa Tanzania ujue kazi ambayo uliongoza ilitumia siku 33 mpaka mgonjwa wa mwisho alipopona. Lakini toka siku hiyo mpaka tarehe 31 mwezi wa 5 ilikuwa ni siku 42 baada ya mgonjwa wa mwisho kupona. Kwa maana hiyo ni siku 21 za uangalizi ambazo wana incubation period, lakini 21 nyingine kadiri ya miongozo ya kimataifa tunasubiri siku 42 ili kusema kweli Tanzania sasa iko free wa ugonjwa huu. Kwa maana sasa leo utautangazia umma kwamba toka mgonjwa wa mwisho alipopona imeshapita siku 42.